Tunajenga vijana kwa kutegemea vijana, tukitegemea kwamba ni vijana wa aina gani, ni lazima wawe katika mfumo maalum wa kulelewa. Kwa mfano jamii ya unga ni jamii ambayo imezuka tu katika karne fulani na imevuma sana, na ndio wengi ambao ni matajiri haswa sasa ukichukulia hata nchini Tanzania, kuliko hata wale waliosoma na kufanya kazi kwa jasho lao haswa, na hiyo imeleta ubovu hata kwenye upande wa serikali, wa utawala. Sasa watu kutegemea serikali kwa upande mwingine, labda kutakuwa na kitu cha rahisi bila kufanya, na ndio maana unakuta mtu hafanyi kitu mpaka kuwe na kitu. Unaona, ile ari ya kujituma imeondoka kutokana na urahisi wa vitu na kurahisisha vitu. Na ndio maana mpaka watoto unakuta wanaondoka katika muondoko, kwa mfano nikikumbushia tu mwanangu Mangwea. Mangwea ni mwenetu wote. Wote anakuwa tunamuona anapiga mziki, amekuja hapa akatupatia sifa nini, kaenda kwa wenzake sasa kuwatembelea kama vile ni furaha. Kuwafuata na kawakuta wenzake ndio makimpini sasa wa hiyo shughuli. Si ndio Kabuye?
Lakini.